Swali kubwa la wafugaji wengi wakati nikitembelea mitandao ya kijamii kuhusiana na ufugaji wa sungura ni kwamba sungura anazaa mara ngapi kwa mwaka na ipi ni njia sahihi ya kumzalisha sungura kwa mwaka. Kwa hiyo hii ndio itakuwa mada yetu ya leo. Kabla sija kujibu swali hili moja kwa moja, kwanza ningeanza na ufafanuzi mdogo. Na ufafanuzi huu ni kwamba sungura anapateje mimba na tunawezaje tukasema kwamba hii ni mimba ya sungura. Sungura wana kitu kinaitwa autonomic heat generation, ikiwa ina maana kwamba wana uwezo wa kupandisha joto muda wowote ule wanapokutana na dume, yaani dume akiwa anawapanda wanapandisha joto. Sasa ina maana kwamba sungura hana joto maalum, unaweza ukampandisha muda wowote ule akiwa na mimba, unaweza ukampandisha akapata mimba nyingine, na hii kitu imekuwa ikiwachanganya sana watu. Sasa tunarudi kwenye swali letu kwamba sungura anaweza akazaa mara ngapi kwa mwaka. Kiufupi, mimba ya sungura inachanganya sana, lakini hili swali tungelibadilisha na kuligeuza kwamba ninawezaje kumzalisha sungura kwa mwaka kuliko kusema sungura anazaa mara ngapi kwa mwaka. Maana hata akiwa na mimba unaweza ukampandisha tena akawa na mimba nyingine tena wakati ana mimba. Sasa ukisema anazaa mara ngapi itakuwa ni ngumu kidogo, labda tuseme kwamba tunawezaje tukamzalisha sungura kwa mwaka. Sasa ndo narudi sasa kwenye ufafanuzi huo. Binafsi kutokana na uzoefu wangu nimeona ni vizuri sana kwa watu wale ambao wana haraka sana na kupata watoto wengi wa sungura, angalau wangekuwa wanafanya kwamba sungura akiwa na mimba akishazaa wanasubiri wiki 4 ndipo wanampandisha anapata mimba nyingine, kwamba kunakuwa kuna interval za watoto kupishana miezi miwili miwili, nikiwa na maana kwamba baada ya sungura kuzaa mwezi huu ukaruka wiki 4 ambazo ni mwezi mwingine unakuja kumpandisha tena, ina maana watoto watazaliwa wamepishana na wale miezi miwili. Kwa hiyo ina maana ukimzalisha kwa mwaka mzima utamzalisha mara 6. Kama ulianza mwezi wa kwanza utakuja kumzalisha watatu, utakuja kumzalisha baada hivyo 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 mpaka unamaliza mwezi ambapo unakuja kupata watoto mara 6, kwamba sungura wako amezaa mara 6. Kwa hiyo ni vizuri kufanya hivyo kama una haraka sana na huu mradi wa sungura. Lakini binafsi ninashauri kwamba sungura mwache apumzike angalau mwezi mmoja na wiki 2, ndipo uzalishe watoto wengine kwa ajili ya kutunza generation ya sungura ama vizazi vya sungura. Kwa hiyo hilo ndo swali letu la leo. Kwa kulijibu zaidi zaidi naweza nikasema kwa sungura mwenye afya ambaye anazalishwa mara 6 kwa mwaka anaweza akakuletea watoto idadi ya 45 ikiwa anazaa watoto tuseme 6 6 ama 5 5, unaweza kupata watoto 45 na kadhalika. Lakini hiyo ni idadi ya kiasi wastani, lakini sungura wanazidisha watoto wengi, muda mwingine wanaweza wakapunguza. Kwa hiyo nashukuru kwa kutazama, ipe alama ya kidole video hii kama umeipenda, na usisahau kusubscribe na tukutane katika video zingine.